Kuna jambo nataka nikwambie, ila naomba usijisikie vibaya.
Niambie tu mume wangu, wala siwezi kujisikia vibaya. Usiponiambia mimi jambo lako, unafikiri utamwambia nani mwingine? Niambie tu.
Mke wangu, kuna kitu ameniambia mama yangu, na kitu hichi ni kwamba mama anahitaji mjukuu, kwani tangu nikuoe mke wangu ni miaka mingi imepita. Je, hili swala unalichukuliaje mke wangu?
Kwa hiyo mama amekwambia nataka mtoto mume wangu.
Ndio, ameniambia.
Swala la mtoto mume wangu tumwachie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yeye ndo anapanga kila kitu. Mimi sina uwezo wa kupanga chochote. Ila Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuamua muda gani tutakuwa na mtoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tumwachie tu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Swala la mtoto tutapata tu mume wangu. Lisikuumize sana kichwa, kuna masuala mengine ni ya kumwachia tu Mungu.
Ni sawa unaoniambia mke wangu, ila mume wako najisikia vibaya pindi ambapo mama yangu ananiambia masuala hayo kila siku, anarejea maneno hayo hayo. Je, hili swala wewe unalichukuliaje?
Hili swala mume wangu lisikuumize kichwa. Sawa babangu. Hili swala niachie mimi, nitapambana nalo mimi mwenyewe. Mambo tu yatakaa sawa mume wangu. Wala hata lisikuumize sana kichwa kufanyisha mpaka unakosa furaha, unakosa amani. Nitalifanyia kazi mume wangu, usijali.
Sawa, nashukuru. Kama utalifanyia kazi itakuwa vizuri sana.
Usiwe mnyonge mnyonge.
Baba, samahani, naomba unichukulie maji hapa. Asante. Sasa ulikuwa unaogopa nini? Unaogopa nini umri huo wewe? Utakosa kula vitu vizuri. Changamkia fursa upate vitu vitamu. Unakuwa muoga muoga. Mtoto mzuri kama unafeli wapi? Changamka. Mamako mwenyewe haka sina hata baya, wewe unakwama kwama. Ukiwa saizi hayupo huko ndani.
Anajipitisha sebleni, mara anite chumbani, na kanga moja kifuani, mambo yote hadharani.
Niambie mke wangu.
Ila kukwambia ninalo kweli mume wangu. Nilikuwa namuomba shemu kuna sehemu anipeleke mara moja.
Sasa mke wangu. Unanichekesha. Sasa safari nitakwenda na shemeji yako. Unaniambia mimi. Sio kumwambia shemeji yako. Hivi ndo kataza kutoka na shemeji yako. Ongea na shemeji yako.
Sawa. Lakini lazima nimuombe ruhusa mume mkubwa.
Ila akiniruhusu ndio niongee na shemeji. Siwezi tu kuongea na shemeji bila wewe.
Sawa, mimi nimekuruhusu ongea na shemeji yako.
Shemu,
Naam.
nilikuwa naomba unisindikize, kuna sehemu naenda mara moja.
Shemeji kwa leo mimi sina muda. Pengine tufanye kesho.
Mimi nilijua hawezi kunikubalia, ila angekuwa kakako ungemkubalia.
Kiwango shanza lawama sasa. Sasa mara ungekuwa kaka kuchungana anatoka wapi? Shabani.
Naam kaka.
Hebu mpeleke shemeji yako safari yake. Na ushaanza kumsikia lawama zake. Ushaanza kwa kakako ukimkubalia, hebu ondoa mkanganyiko. Mpeleke safari yako kwanza.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Kwa hiyo shemu, umekubali?
Ndiyo tunaenda.
Hapo sawa. Yaani nina wanaume wawili afu mnikatalie kunisindikiza kweli? Kwa hiyo mpo tayari mimi nitoke niende huko nje, wakinitongoza je, hamuoni wivu?
Hapo tumelizika na bichwa hilo. Maana tayari ushatupatia kabisa, umetuweza kabisa mtu na mdogo wake. Ah, sawa.
Basi mimi niko ndani naenda kujiandaa.
Ana shamla shamla na leo uruhusiwa tena pale. Ah, poa. Sawa. Sawa Shabani.
Ndiyo kaka.
Najua hizi safari ndogo ndogo za hazina mambo mengi. Mpeleke shemeji yako. Najua shemeji yako mtu kulalamika sana. Anapenda sana kudeka deka. Kwa hiyo kwa safari hii naona mpeleke kuondoa mkanganyiko, sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitampeleka.
Sawa. Kwa hiyo uende kujiandaa.
Nitaenda kujiandaa.
Sasa unafanya nini sasa? Unaona unaweza kashaingia ndani.
Ah, ngoja nikajiandae.
Hapo sawa. Mimi nipo hapa, nitakuwa mlinzi wa nyumba leo. Na shemeji yake akianza kumzoesha mitaa kujua huyo. Sasa mzoe tena yeye yupo anaanza kuhangaika mtaani. Sasa akatulia afanye kazi. Hii safari hii ikitoka leo itabidi niangalie safari za kutoka toka, sio kila wakati aende na safari. Sitaki azoe mji kabla hajakuwa na kazi zake.
Mama, kumbe upo sebuleni?
Ndiyo mwanangu, nipo hapa sebuleni muda tu.
Mimi nilijua upo chumbani kwako umelala.
Hapana.
Mama, ujumbe uliomtuma mume wangu nimeupata.
Mwanangu. Ujumbe gani tena mwanangu?
Si umemtuma mume wangu aje aniambie kwamba mama unahitaji mtoto na unahitaji mjukuu wa kucheza naye. Mama, hata mimi unaponiona hapa nahitaji sana mtoto mama. Nahitaji pia na mimi niitwe mama kama wenzangu wanavyoitwa mama. Na pia mimi na mume wangu tumeshaenda hospitalini, tumepima, hakuna hata mwenye tatizo hata mmoja. Ila hili swala ni la kumwachia Mwenyezi Mungu mama. Hayo maswala yanapangwa na Mungu, mambo ya mtoto. Mimi ni binadamu, siwezi kupanga mtoto nitapata lini.
Kweli mwanangu. Kwani wafikiri hata nimemtuma akwambie chochote? Sijamwambia mwanangu. Huenda yeye tu anataka mtoto, yeye kashindwa kukuingia akuulize vipi, ndo kaamua atumie mama.
Kwa hiyo kumbe mama wewe haukumtuma mume wangu niambie.
Wa mwanangu, sijamtuma chochote mimi mwanangu.
Basi mimi nitaenda kumsema swala lililofanya sio zuri la kukusingizia wewe kwamba ndio umesema unataka mtoto. Nitaenda kuongea naye, hajafanya vizuri.
Kamseme. Ila mimi sijamwagiza ujumbe kama huo mwanangu. Mimi mwenyewe nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Basi sawa mama, mimi nipo jikoni.
Usiwe na wasiwasi mwanangu.
Nakupenda sana mkwe wangu.
Aya mama, nakupenda pia.
Haya, haya mwanangu. Huyu mwanangu naye yaani kashindwa kujiongeza, kaenda kunizalilisha mimi kwa mkwe wangu kwamba mimi nimemwambia hayo. Ni mwanangu mimi kama sio wa kiume, mbona ameenda kunifedhesha mimi bana.
Mama mtaki naye mtaka mie, anamtaka naye mtaka yeye. Manyanyaso kutwa kwa mkwewe inanihuzunisha.
Mme wangu, naomba uniambie swala la mtoto unahitaji wewe ama anahitaji mama?
Mke wangu, swala la mtoto anahitaji mama. Kwani mama ameniambia anahitaji mtoto wa kucheza naye.
Mama hahitaji mtoto na wala hahitaji mjukuu. Hizo ni habari zako tu wewe umezusha.
Kwa hiyo unamaanisha mama kwamba hajaongea kweli hilo neno?
Utanielewa. Wewe ulisema mama kakutuma uje uniambie kwamba anahitaji mtoto, sijui anahitaji wajukuu wa kucheza naye kabla hajafa aone damu yako. Kumbe unaongopa.
Kwa hiyo unamaanisha mama kwamba hajaongea maneno hayo?
Mama hakuongea maneno hayo kwamba sijui anahitaji mtoto, sijui anahitaji kitu gani. Yaani hizo habari kama ni wewe ulikuwa unataka mtoto, ulitakiwa useme mke wangu mimi nataka mtoto. Kuliko kunigombanisha na yule bi mkubwa unamwambia amekutuma anataka mtoto, kumbe yeye mwenyewe hakusema hizo habari. Kwa nini unamgombanisha na yule mama? Unataka ili iweje? Yaani nimchukie ama unataka ili iwe nini?
Mama ameongea kwamba anahitaji mtoto. Kama huamini, twende tukamuulize mama.
Nenda mwenyewe kamuulize. Nani aende huko? Nenda mwenyewe kamuulize kama mliambia sana mlifanyaje?
Twende tukamuulize.
Nenda wewe, nenda. Nenda ukamwambia wewe mwenyewe. Hii vipi vijana wewe mwingine? Yaani yeye ndo anataka mtoto, inatakiwa aliongee mimi nataka mtoto, anaenda kumsingizia mama yake sijui nini. Ah, ndo anasababisha wako wanagombana na wakwe zao, ndo wanaume kama wa design hii. Hii sijui inakuwa gani. Yaani unajua kuna wanaume wengine wanashindwa kujielezea. Unataka kitu wewe mwenyewe ongea, mimi nataka kitu fulani. Acha kumshirikisha mzazi, mtu atakuja kumchukia mzazi wako bure.